Yakijiri hayo, mtazamaji, ni kwamba naye Rais William Ruto amesisitiza na kuhakikishia eneo la Mlima Kenya kwamba mikutano ama mkutano wake na Raila Odinga hautakuwa kuzungumzia handsheki bali ni kuleta utulivu nchini. Akizungumza wakati wa maombi katika ikulu ndogo ya Sagana, Rais Ruto aliwahakikishia wapiga kura hataingia katika ushirikiano wa kikazi na kinara wa upinzani Bwana Raila Odinga.
Akizungumza siku ya pili kati ya tano ambazo anazuru eneo la Mlima Kenya, Rais alisema mazungumzo haya yatazingatia ajenda zake za maendeleo ya nchi.
Ambayo tumesema haitafanyika tena Kenya yetu ni mambo ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi, kuharibu mali ya umma, barabara na mali ingine ya umma. Hiyo tumesema sio demokrasia, sio kufuata sheria, sio kufuata katiba ya Kenya na sio uzalendo wa aina yoyote.
Wakati rais akiendelea kutafuta imani kutoka kwa wapiga kura ambao walipigia kura kwa wingi utawala wa Kenya Kwanza, alisema hatakubali maandamano ya fujo tena nchini.
Watu wengi wanashangaa pengine haya mambo ya maandamano ambayo tuletea fujo. Naamini ya kwamba kuna sababu ilifanyika. Ndio tukubaliane kabisa once and for all ya kwamba there will be no more violent demonstrations in Kenya. Hatukuwa tumepata nafasi ya kusema. I think we are now agreed that there will be no more violent demonstrations in Kenya.
Kwa upande wake, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye amechaguliwa na serikali kuwakilisha Kenya Kwanza katika mazungumzo yatakayofanyika, alipuuzilia mbali orodha ya masuala ambayo yameorodheshwa na mkuu wa Azimio Kalonzo Musyoka, akishikilia kuwa hakuna hata moja kati yao utaona mwanga wa mchana.
We shall engage with our colleagues not in an environment of threats and blackmail, not in an environment of uncertainty, but having the certainty that we are engaging with other leaders who also ought to carry the aspirations of the people who have elected them, Your Excellency. And I want to promise you, as we engage together with Governor Cecily and the rest of the team, we shall do so with utmost respect to our Constitution, to the rule of law.
Viongozi walisema watu waliomchagua rais afisini wameridhishwa na jinsi serikali inavyoendeleza shughuli zake, wakisema wanapinga kupeana mkono kati ya rais na Raila.
The opposition are using simple tactics, maandamano, rushing to court with petitions, trying to externalize their losses at every corner. But we are very clear that the government of William Ruto, with him at the helm, is firmly in control, and the challenges we are facing shall soon be behind us.
We have faith in God and we have faith in your leadership. We as the people of Mount Kenya, you went round, you have seen, there is absolutely nothing to worry about. All we need is to have faith.
Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen akiwaonya viongozi dhidi ya kurushiana maneno na kuuliza wapatane na wazungumze.
Mheshimiwa former Prime Minister Baba amesema hataki nusu mkate. So kwa ile hesabu ya mazungumzo hiyo ni imetolewa, hakuna kwa ripoti ya Kenya Kwanza na iko kwa ile Azimio. So the next step sasa ni twende to the next one kusema kwa hii mambo tano Kenya Kwanza wako nayo na mambo sita yenye Azimio wako nayo, tutabalance namna gani?
Rais alisuta upinzani kwa kile alichosema ni kujaribu kutumia ghasia kupata nyadhifa. Martin Mora, NTV.
Forgiving each other as we move.
Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya siasa ni kwamba viongozi wa